Mtoto.
Niko na swali.
Niambie.
Hapa mahali umesema ati mimi nibarikiwe ni muaccommodate. Mbona nyinyi mkibarikiwa you don't want to accommodate us, nyinyi mnatafuta wengine?
Wacha nikwambie kitu. Mungu alituumba tofauti na Mungu alituumba tukiwa wana mbegu. Sababu nakumbukaga mtu yote mwenye alikuwa urafiki na Mungu alikuwa mwana mbegu. Na unakumbuka kamsee kengine kenye kalinyimana mbegu, vyenye kalinyimana mbegu kaliuliwa na Mungu. Amon kalikuwa kanaitwa Amon, kaliuliwa na Mungu saa 9 usiku kabla hakuja kucha. Sasa sisi Mungu ametuumba tukiwa na mbegu, na unajua kama saa hii kunasemekana wanawake ni wengi kuliko wanaume. Sasa sisi tunapendaga na hata hatujauliza jina ya huyo mtu. Asubuhi ndio unaulizaga mtu emaito wetagwo atia. So ile kitu iko, hatupendagi sisi tukiwa serious. Sisi tunapendaga for fun, lakini shida yenu nanyi mkipenda mnapendaga mkiwa serious.
Na mimi niko na swali.
Uliza mtu buyazi.
Haya, ikifika ni hiyo wakati ukasema nyinyi ni wabeba mbegu na mnatupea, mbona basi ukipeana usikuwe that responsible? Juu once hiyo mwanamke anaambia mtoto mabaya ya baba yake, kuna sababu. Juu hakuna vile unaweza kuwa unampea kila kitu alafu uende ukamuongeleshe mabaya ya baba yake.
Wacha nikwambie kitu. Unajua, hatutaki turudi hapo sana, sababu maybe umekuwa hata huyu mbaba unajua kwenye mmetoana na wewe ndio unajua mashida zako. Hata maybe ni kumtega, mlimtega mkiwa walevi, kitendo kikatendeka na maybe hatutaki kusema ati it was unwanted pregnancy because maybe you could have aborted but now you decided to keep this child because unajua huyu ni mtoto amebarikiwa, na huyu vyenye unamtusi unamkasi, damu yako na yake somehow zimeshikana. Mimi ile kitu naomba kwa ufupi tu na kwa unyenyekevu wa mama wangu Sigoridish, wenye tumeuzia mashamba hapa, wenye Mungu amewabariki, muache kulaani baba za watoto wenu, hata wao pia. What a pride! Ukikutana na bwanako wewe ukiendesha kiharia, nake bwanako akiendesha KTX, mtu mwenye ni baba watoto wako. What a pride! Kaendelea Ibegi. Asante.